Matendo yao hayafanani na kazi zao, lakini matendo yao hayafanani na kazi zao. Wakristo wengi kanisani wanahubiri na kuomba, lakini matendo yao hayafanani na kazi zao, lakini matendo yao hayafanani na kazi. Usiku umeendelea, mchana umekaribia, vueni matendo ya giza, vaeni, vaeni. Usiku umeendelea, mchana umekaribia, vueni matendo ya giza, vaeni, vaeni. Usiku umeendelea, mchana umekaribia, vueni matendo ya giza, vaeni, vaeni. Usiku umeendelea, mchana umekaribia, vueni matendo ya giza, vaeni, vaeni. Wakristo wengi kanisani wamekuwa Mafarisayo, wanasafisha nje ya kikombe, lakini ndani ni uchafu. Uongo ni ndani yao, chuki ni ndani yao, fitina ni ndani yao, ukabila ni ndani yao. Wakristo wengi kanisani wamekuwa Mafarisayo, wanasafisha nje ya kikombe, lakini ndani ni uchafu. Uongo ni ndani yao, chuki ni ndani yao, fitina ni ndani yao, ukabila ni ndani yao. Ole kwenu Mafarisayo, hamna nafasi huko mbinguni. Ole kwenu Mafarisayo, hamna nafasi huko. Usiku umeendelea, mchana umekaribia. Vueni matendo ya giza, vaeni, vaeni. Usiku umeendelea, mchana umekaribia. Vueni matendo ya giza, vaeni, vaeni. Usiku umeendelea, mchana umekaribia. Vueni matendo ya giza, vaeni, vaeni. Siku Yesu atarudia, Wakristo wengi watalia wakisema, oi oi, ningejua nikitenda vema wakati ningali hai. Wengi watamwambia Bwana, Bwana, nilikuwa nahubiri kanisani, nilikuwa natoa sadaka na fungo la kumi, lakini bila matendo mazuri. Yesu atawajibu akisema, ondokeni nyinyi Mafarisayo, sikuwajua kamwe. Itakuwa ni huzuni, itakuwa ni kilio kikubwa sana. Umefanyia kazi Mungu kwa miaka mingi sana, bali dakika ya mwisho uambiwa ati sikujui. Itakuwa ni huzuni. Tulinde wokovu wetu. Yesu yu karibu kuja. Haleluya. Siku Yesu atarudia, Wakristo wengi watalia. Yesu.
Mhubiri kanisani, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mzee kanisani, nilikuwa pasta, nilitoa pepo kwa watu wako. Siku Yesu atarudia, Wakristo wengi watalia. Yesu, Yesu, nilikuwa mhubiri kanisani, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mzee kanisani, nilikuwa pasta, nilitoa pepo kwa watu. Lakini Yesu atasema, ondokeni, sikuwajua. Ole kwenu Mafarisayo, mmekwisha pata thawabu zenu. Ole kwenu Mafarisayo, mmekwisha pata thawabu. Usiku umeendelea, mchana umekaribia. Vueni matendo ya giza, vaeni ye, vaeni ye. Usiku umeendelea, mchana umekaribia. Vueni matendo ya giza, vaeni ye, vaeni ye. Usiku umeendelea, mchana umekaribia. Vueni matendo ya giza, vaeni ye, vaeni ye.
Sasa aliye na masikio amesikia kabisa katika ujumbe huo, bila kutoatoa au kuongeza. Masikio yako imesikia vile kuko. Title haitakutetea, sifa hazitakutetea. Mavazi ya utakatifu ndiyo tikiti ya kukupeleka mbinguni. Asante mwanakwaya wetu mdogo, bado unajikasa kisabuni na watoto wako mtamani mtoto wako akuwe hivyo, si ni kweli? Kutakuwa na ibada ya worship and praises tumetangaziwa baada ya ibada hii. Kwa hivyo kutoka saa 9 hadi saa 12 jioni. Hivyo umeona kwaya wameimba hapa pamoja na waimbaji pamoja na praise and worship. Tutakuwa sisi wote. Kwa hivyo kama unapenda worship, unapenda praises, hakutakuwa na mahubiri. Mimi ndio nitasimama tu niongee kidogo, alafu niombe, na tutakuwa na uimbaji because praise and worship, nitaongea umuhimu wa sifa ndani ya roho zetu na umuhimu wa kuabudu. Kwa hivyo kama sitasema kama unapenda, lakini kama uko na nafasi, kujeni tuabudu pamoja na tu praise leo after ibada. Nimeona mahali kwingine wakiita international gospel musician na national wale wanatambulikana, ati tutakuwa na the hit atakuwa amekuja. Our hit is the Holy Spirit. So if we worship in spirit and in truth, maroho zetu ziko sawa. Wakati umefika turejeshe Roho Mtakatifu makanisani. Tukose kuinua wanadamu, tukose kuinua waimbaji chupavu, tuinue Roho Mtakatifu ambaye anapeana nyimbo hizo. Tumekubaliana hivyo na Mungu atawabariki.
Karibuni kwa wale wako kwa Facebook Live na YouTube Live, mnaweza kushare hivyo. Tumeambiwa acha niseme kwa sababu ndio tumeingia. Kwaya ikiimba, huo wimbo ni wa hapa, umepeanwa hapa na Roho, umechezewa hapa, mchezaji wa kinanda. Hiyo haikuwa CD imewekwa, si mnaona hizo zimezikuwa zinachezwa hapo ya. Kwa hivyo ni vizuri hivyo, maana kwenye ministry kuna stahili kuwa hivyo. Wacha tuendelee na Mungu akaweza kuwabariki. Tuko na meza ya Bwana on Sunday, na ninaomba kila mmoja asikose kuwa, please. Wageni wetu karibuni sana. Kama umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Meza ya Bwana ni vizuri tushiriki pamoja. Meza ya Bwana ni baadhi ya mambo ambayo yanafanya mbingu, yanashirikisha mbingu katika jambo ambalo tunafanya. Na nikasema the Lord's inaitwa, iko na majina matatu, inaitwa the Lord's Table, Holy Communion and the Last Supper, the Supper of the Lord. Na nitafundisha Sunday kuhusu umuhimu wa kumbukumbu wa jambo hilo la kukula meza pamoja, maana ni Yesu alisema tufanye hivyo, na huwa tunaifanya kama ukumbusho, as a memorial. Na nitafundisha kwa undani on Sunday kwa ibada ya kwanza na ya pili. Tutakula sisi wote, jiandae, andaa roho yako. Na kama kuna kitu ungetaka, kama intimacy yako na Kristo haiko sawa na ungetaka iwe strong kabisa, wiki hii pata nafasi ya kufunga na kuomba, maana tumekuwa kwenye fasting, na utabarikiwa wakati tunakula meza pamoja. Meza huleta uponyaji. Meza ya Bwana hu strengthen fellowship, hufanya watu wakuwe kitu kimoja. Kwa hivyo on Sunday naomba kama uko na shughuli zako tu jaribu kusimamisha, labda ni yako ambao ni ile unaweza sema hii sasa itabidi niende, lakini vizuri tushiriki sisi wote kwa pamoja. Baptism tarehe 17, is it Mange? Tarehe 17 mwezi huu unakuja na tutafanya ubatizo. Tuko hapo, ukienda hapo kwa washrooms tuko na baptism pool tumejenga hapo, na nitabatiza wale wote wengi ambao ni candidate wa ubatizo. Kama hujawahi wekwa ndani ya maji, nitafundisha mambo ya ubatizo ni kusema nini. Kama ulipitia kwenye mikono michafu ukajikuta yule alikubatiza hakuwa sawa, ukisikia ndani yako haukuridhika na hiyo baptism, ni vizuri useme, "Ah, pastor, acha mimi nibatizwe na mikono misafi." Right, nitakufanyia hiyo. Kama umeguzwa na maji, hiyo si ubatizo. Kama ulimwagiliwa maji, hiyo si ubatizo. Na kama umewahi okoka ukarudi nyuma alafu ukaokoka tena, na wakati ulikuwa umeokoka ulibatizwa uka backslide alafu ukarudi kwa Yesu tena, vile tu uliomba ombi la toba mara ya pili ukarudi kwa Yesu, rudi pia wewe, rudi pia kwa mto, because ulikuwa new creature ukarudi ukakuwa old creature, sasa ukarudi tena kuwa new creature. Wacha the new creature the second time iende kwa maji. Kwa hivyo ujiandae na mavazi yako mawili na Mungu ataweza kuwabariki. Wiki hii niko lunch hour services kuanzia saa 6, na lunch hour inaanzanga Monday, lakini mimi nitakuja kuanzia Tuesday. Lakini kesho naomba watu wakuje lunch hour service na Mungu atawabariki. Tuesday kwenda hadi Friday nitakuwa hapa saa 6 hadi saa 8, na dakika za mwisho, dakika za 10, maana watu wanahitaji maombi sana, nitakuwa na nafasi ya kuwaombea. Kwa hivyo kama unahitaji maombi, mtakuwa nikiwaita hapa wiki hii dakika 10 ninawaombea, na hata kama nitageneralize nitakuombea maombi ya madhabahu. Kuna siri katika maombi ya madhabahu, na wengine tutamalizia Friday anointing service. Anointing service watu wanatoka mbali. Siku hizi tunaenda almost 600. Ibada ya Friday inakuanga na watu kama 600. Tunakuanga na ibada ya saa 5 na saa 7. Ya saa 5 siku hizi inafika almost 300, na ya pili inakuwa na 300 plus, kwa sababu kuna watu wanarudi wachache. Kwa hivyo unakuta ibada ni mbili. Tukifanya ibada moja Friday, watu hawezi toshea chini. Kwa hivyo nikaona tuwe na ibada ya saa 5 kwa sababu wengi wanatoka mbali na wanataka kurudi nyumbani, na kwa sababu wananisikia kwa mitandao, na Mungu akaweza kuwabariki. Kwa hivyo Friday anointing service, vile tumeambiwa, kujeni, ni mimi niko nimejitolea Fridays kuwaombea. Na kila mtu hapa kuna katika maisha yako kuna space Mungu aliweka inahitaji maombi.
Inahitaji supremacy, yaani unahitaji kitu ambacho kina nguvu kukuliko, na ndiposa tunaenda mbele za Mungu kuombewa. Na wewe na Kigiriki tunasema wewe si mbogo ya dueki, ujitawale. Mtu ambaye anakuanga na unruly spirit. Unruly spirit ni spirit ilitangazwa nyakati za mwisho, ati watu, na Kikuyu inasema andũ eathi, watu wasiopenda kutawaliwa. Ni mtu anasemanga anajipiga kifua, sio lazima niombewe, mimi tu nitajiombea, mimi siwezi kaa chini ya mtu, mimi niambiwe nini na mtu, siwezi, mi am okay, I'm comfortable. We kila mtu, hata mimi mwenyewe ninaongeanga na my mentor Overseer Juma wa Machakos, ninaongeanga na Archbishop, nasemanga hapa mara mingi, my Archbishop Harrison Ng'ang'a, niko na namba yake personal. Kwa hivyo mimi huwa nampigia simu na nikiona namsumbua, maana maybe yako na mambo mengi, huwa namtext kama vile nawambianga muni text, namwambia my Archbishop 123, atanijibu. Hata kama hata nijibu saa hiyo najua, maana ni mzazi yako na mambo mengi na shughuli nyingi, before saa 6 ya usiku lazima atanijibu na ananiambia bara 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 bara, na akinijibu tu nasikia raha ndani yangu. Umenielewa? Kama ni Reverend Aaron.